Vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani?
Hilo ni swali kuntu. Hongera sana kwa kuuliza. Kwa kuwa yani tukiwaelewa vijana wetu zaidi, yani tunaweza kuepukana na vurugu. Yani tukijua wanadai nini, basi tunaweza kuwasikiliza na kutekeleza. Yani tunaweza kurudisha amani. Mimi nataka amani, nyie mnataka amani, kila mtu anataka Tanzania irudi katika hali tulivyokuwa tumezoea, nchi yenye amani na upendo. Haya, tuwasikilize basi vijana wanasemaje kujibu swali lako. Kuna dada moja anaitwa Elizabeth akajibu, Gen Z, tunataka haki ya kuishi katika amani bila kutekwa na kuuawa na haki ya kuchagua viongozi tunaotaka. Haya, tumsikilize na huyu, lakini vile vile mimi naweza kuwafafanua vizuri zaidi kwa kuwa mimi nimeishi Tanzania miaka 27, nimeishi sana na vijana, marafiki zangu wengi sana ni vijana. Basi yani mimi naweza kutoa mawazo yangu. Vijana wana njaa, hakuna mlalamishi aliyeshiba, na vijana wa Tanzania wanahitaji kitu hiki kimoja tu, wanataka fursa, fursa za kujiingizia mapato. Basi serikali ikiweza hiyo, basi matatizo yote yataondoka. Katika fursa, tunajua ajira ni ngumu. Vijana wenyewe wanasema kazi watu wanapewa wenyewe kwa wenyewe, sawa. Na mimi sina utaalamu hapo. Utaalamu wangu unakuja kwenye biashara, maanake mimi sijawahi kuajilishwa, ila mimi mfanye biashara sana sana kwenye biashara hizi za mtandaoni za kisasa, teknolojia mpya kama Bitcoin. Na vijana wa Tanzania wanapenda sana hivi vitu vipya. Yaani nikitamka tu Bitcoin ndio DM zinajaa, naomba nifundishe Bitcoin. Sasa mimi nauliza serikali ya Tanzania, je, mmewezesha vijana wa Tanzania washike Bitcoin, wanunue Bitcoin, wa trade Bitcoin? Mmekana wadau wa Bitcoin pale Dar es Salaam kuhakikisha Bitcoin inaingia nchini salama na halali kama walivyofanya Kenya? Bado. Okay, sawa. Kuna teknolojia nyingine mpya za soko za dunia. Maanake kuna minada ya dunia kama eBay, kuna Amazon, kuna Etsy. Ehe, mmewaita hizi kampuni ya Tanzania waje kusaini mikataba nao kuwawezesha vijana wauze bidhaa zao kwenye soko la dunia? Okay, ile bado pia, okay. Basi kuna app ya eToro, inawezesha watu wanunue hisa za dunia. Ile umewasiliana nao? Oh, sijasikia chochote. Je, mmewasaidia vijana vipi? Okay, sawa. Airbnb. Ehe, Airbnb iko Tanzania. Yaani vijana wana kodi sehemu, wanaparekebisha, then wanapangisha watalii. Ehe, biashara nzuri sana. Ehe. Mmewasaidia vijana kwenye mradi huu au mlienda kuwatoza kodi tu? Jamani, kama hakuna uwezo wa kuwasaidia vijana, mimi ushauri wangu waache biashara zistawi zenyewe. Wafanikiwa kidogo tu ndio unakuta mara TRA, mara mtu fulani, mzee fulani, lazima mpe hela. Jamani, huwezi kuvuna ndizi kutoka kwenye kichipikizi. Acha hizi biashara zikue, wawe wafanye biashara wakubwa, ndio basi kodi itakuwa kubwa zaidi ukiwaacha. Yani kama wanaonewa wivu fulani kwa kufanikiwa. Jamani, he. Na shida kubwa sana mtaani kwa vijana ni mtaji. Vijana wanashindwa kupata mtaji, na njia ya kupata mtaji ni kupitia kwenye mikopo. Lakini mikopo mtaani asilimia yake, yani riba yake ni kiasi gani mnajua? Asilimia 20 hadi 30 kwa mwezi. Na hata sijagusia ile mikopo ya kukausha damu. Sasa biashara gani inaweza kustawi kama kuna mikopo ya asilimia 20 kwa mwezi? Mimi mwenyewe ni, yani Uingereza nikitaka kufungua biashara, yani naenda nachukua mkopo benki Kwa asilimia 15 kwa mwaka. Sasa vijana wa Tanzania wakienda benki wanakataliwa, lazima wafate watafute mtaani. Sasa kazi yenu kufikisha mikopo ya riba ndogo kwa vijana. Angalia mfano wa Botswana. Botswana ilitoa hela ya zao kwenye almasi ikapeleka kwa wananchi kwenye mikopo ya ng'ombe. Na vipi mnasikia kuna vurugu Botswana? Hata siku moja. Tujifunze kutoka kwao basi. Muhimu sana sasa tubadilisha akili zetu sisi watu wazima. Vijana ni kila kitu Afrika. Tuwanyenyekee vijana, tuwasikilize kwa makini, tuwatekeleze ndoto zao, tuwashibishe, la sivyo oleni wetu. Vijana ni kila kitu kwa Afrika. Vijana wa Gen Z Tanzania, shikamoni.